Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena leo katika kipindi chako maalum kipendacho, kipindi ambacho ni makala maalum, na kwa leo tumeipa jina ya masahihisho ya ufahamu mbaya unaopatikana au uliopo katika jamii ya Kiislamu. Na leo hapa studio tunaye mgeni, naye si mwingine ni Al-Ustadh Shirali Hussein Shirali. Sheikh Shirali yeye ni miongoni mwa wajumbe wa baraza la wanazuoni nchini Tanzania maarufu kama Haia, baraza ambalo linaongozwa na Sheikh Suleiman Amran Kilemile. Lakini vile vile Sheikh Shirali ni mwenyekiti wa msikiti wa Ijumaa, msikiti mkubwa wa Ijumaa pale jijini Mwanza, maarufu kama The Rock City. Leo tunaye hapa studio. Kwa niaba yako mpenzi mtazamaji, basi ningependa kumpa maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi ya Kiislamu. Nimwambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu studio.
Asante sana.
Naam, Sheikh Shirali.
Naam.
Mtazamaji wangu naye angependa kusikia sauti yako kwa kumpa maamkizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nami nitoe salamu niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wangu mpendwa, niitikie salamu hiyo kwa kusema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Shirali, Tumo ndani ya mwezi wa Dhulhijja, ambapo ni miongoni mwa miezi minne mitukufu kwa nasi za Qur'an.
Naam. Tayeb. mitukufu Naam, naam.
Na ndani ya mwezi huu kuna masiku 10.
Naam.
Kwa nasi ya Qur'an kwamba masiku 10 haya nayo ni masiku matukufu.
Tayeb.
Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapia akasema wal fajr wa layalin ashr. Anaapa kwa alfajiri na masiku haya 10 matukufu.
Naam.
Kama wanazuoni wanavyotufafanulia.
Tayeb.
Sheikh Shirali, katika masiku haya 10 kuna mikingamo inajitokeza.
Tayeb.
Au sutafahum, kutokufahamiana vizuri, kutokuelewa vizuri.
Naam.
Nitumie lugha hiyo.
Naam.
Katika masiku haya 10.
Naam.
Ipo siku moja inaitwa siku ya Arafa.
Tayeb.
Ambayo ni siku ambayo mahujaji wamesimama kule katika viwanja vya Arafa, Maka nchini Saudi Arabia.
viwanja vya Tayeb.
Sasa mpenzi mtazamaji wangu, kwanza angependa kupata ufafanuzi juu ya mikingamo hii. Je, ni sahihi kwamba wale wanaosimama Arafa kule sisi huku kufunga, au na sisi tuna Arafa yetu na tunafunga yetu? Hapa ningependa kidogo mpenzi mtazamaji wangu aweze kuelewa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza nichukue na fursa vile vile na mimi nikushukuru kwa kunipatia fursa hii pamoja na uchache wa elimu yangu nilionayo.
Naam. Mashallah. Naam.
Lakini ni kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile ambacho amenijalia basi tuweze kukizungumza kwa pamoja na tuwekane sawa kama ulivyoeleza katika utangulizi wako.
Naam. Naam.
Kwa kweli tatizo hilo lipo. Tatizo hilo lipo la mitizamo tofauti, ambayo mitizamo hii inakuwa kama inakingana au inakinzana.
Naam. Naam.
Inakinzana kwa maana ya kwamba kuna wanaosema kwamba Arafa ni ile ambayo mahujaji wanapokuwa katika viwanja vya Arafa katika ibada ya hija, basi Arafa hiyo ndiyo itakuwa ni Arafa, siku ya Arafa kwa ulimwengu wote.
Naam.
Hilo kundi moja. Na kuna kundi lingine linasema hapana, kisimamo kile cha Arafa siku ile ya pale mahujaji wako katika ibada ile ile inawahusu watu walioko pale tu. Sisi walio katika miji mingine, nchi nyingine, tunatakiwa tuangalie tarehe 9 yetu inaangukia lini.
Naam.
Huu ndio msimamo wa pili.
Naam.
Ingawa na wenyewe bado unatakiwa upate maelezo. Unatakiwa upate maelezo ambayo tutaeleza. Lakini kuja moja kwa moja katika kujibu swala hilo ni kwamba hili neno siku ya Arafa kwanza tunalipataje? Siku ya Arafa ambayo ndio imetokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametutaka tufunge siku ya Arafa.
Sahi.
Si ndivyo?
Naam.
Funga ya siku ya Arafa yukafiru sanatain, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii funga ya siku ya Arafa tunaipataje siku ya Arafa? Siku ya Arafa inapatikana kwa watu kwa sababu Arafa siku zote ipo. Ule uwanja wa Arafa siku zote 360 za mwaka si ipo, ule uwanja upo.
Upo. Naam.
Na kwa nini isiwe siku nyingine yoyote ikawa ni hiyo siku ambayo ni kwa sababu ya tukio.
Sahi.
Tukio linalotukia katika viwanja vile ndio ikaitwa siku ya Arafa.
Sahi.
Vinginevyo bila ya tukio hilo Arafa yenyewe ipo tu. Kwa hiyo kwa kuwa kuna tukio pale, lazima watu wote tulitazame tukio lile au tulijue tukio lile, si kwa kuona, hata kwa kuambiwa, hata kwa kujua, kwa elimu yoyote ile. Uijue kwamba siku hiyo ndio mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa, ndio inaitwa siku ya Arafa.
Sahi.
Umenyelewa?
Naam.
Kwa hiyo tukishajua hivyo, maadhali ni siku na ulimwengu mzima una siku moja, basi hatupashwi kuwa tofauti na watu walioko pale, mahujaji walioko pale. Na hii ni kwa sababu sisi hatuwaungi mkono kama inavyozoeleka kusemwa kwamba tunawapongeza. Hapana, hadithi haisemi wapongezeni waliosimama Arafa kwa kufunga.
Naam.
Haya ni mazushi, wanatuzushia.
Naam. Naam.
Haisemi hivyo hadithi, wala sisi wenye msimamo huu hatusemi hivyo. Sisi tunasema kutokana na utukufu wa siku ile ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka waliokuwa nje ya viwanja vya Arafa ambao si mahujaji wafunge siku hiyo, wapate kuungana na utukufu wa siku hiyo, ubora wa siku hiyo ukukute uwe katika ibada maalum. Na ibada iliyo kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ibada ya somo.
Naam.
Kama inavyofahamisha hadithi.
Naam.
So, funga ni yangu na mimi ndio najua nitakaye, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndio najua nitakavyolipa.
Naam.
Kwa hiyo ni ibada iliyo ya hali ya juu, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam atuunganishe wote tupate fadhila, hata kwa wale ambao hawakwenda, hawakuwa na uwezo kwa sababu moja au nyingine. Kuwa pamoja na mahujaji, tunaingia katika kupata fadhila ya siku hiyo kwa kufunga saumu. Kwa hiyo inakuwa ni siku ya Arafa. Inawezekana wewe ukawa tarehe yako ni tofauti, kwa sababu ni siku ya 9. Mtume alivyosema katika maneno aliyosema katika hadithi ni siku ya 9. Siku ya 9, wakati huo tarehe zilikuwa bado, lazima watu waelewe. Tarehe hii 1, 2, 3 ilikuwa bado Baada ya hijra ndiyo kaja hiyo.
mpaka baada ya hijra.
Ni siku tu, na wakati ule siku ilikuwa ni kwa mujibu wa mwandamo, na mwandamo ulikuwa hautofautishwi kwa sababu hakuna nasi ya hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mipaka ya kupata habari, kwa sababu wasituambie watu kwamba mwezi kuthibiti ni 29 ukaonekana mwandamo au kukamilisha siku 30. Hapana, kuna 29 ukauona mwandamo, kuna 29 kupata habari ya mwandamo. Hawaelezi hizi habari.
Sasa. Naam.
Kwa hiyo namna ya kuingia mwezi una namna tatu.
Naam.
Una 29 ukaonekana mwandamo.
Naam.
Kuna 29 kupata habari za mwandamo.
Naam.
Na huu mlango wa kupata habari Mtume hakuufunga kwamba masafa kadhaa basi ndio tutapokea habari, masafa kadhaa hatutapokea habari. Halafu kuna kukamilisha siku 30. Kwa hiyo kuna njia tatu za kuingia katika mwezi mwingine kufuatana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siku hii inaitwa siku ya Arafa kutokana na kitendo kinachofanyika pale katika viwanja vya Arafa.
Naam.
Na haitokuwa na mazingatio wewe tarehe yako ukiwa 7, 8, 9, 10, haitokuwa na mazingatio kwa sababu ni siku. Kilichotamkwa hapa ni siku. Na unataka ubora gani zaidi ya ubora wanaopata watu wanapokuwa katika viwanja vya Arafa kwa kusamehewa madhambi yao yote waliokuwa nayo kama kwamba wamezaliwa leo. Umeelewa?
Naam.
Utukufu wa siku hiyo ndio basi na wewe ujikurubishe kwa Allah kwa ibada ya funga. Wewe ukafunga siku ambayo mahujaji hawakusimama pale, utakuwa umefunga sunna ya kawaida tu. Lakini ile ya kupata fadhila ni lazima iwe inaambatana na tukio.
Na kwa sababu siku itakayofuata ni Eid na kuna katazo la kufunga siku ya Eid.
Naam, naam.
Inawezekana Kwa kuna mashaka zaidi hapa.
Tayib, sana sana.
Naam, naam.
Naam, hebu tuchukulie mfano mwingine tu, labda nikubadilishie hili swali. Mathalan tuchukulie hoja hiyo hiyo ya wenzetu, kila watu na mwanda wao, tuichukue. Mathalan sisi tuna tarehe sahihi, sisi tuna tarehe sahihi ya tarehe 9, mahujaji wana tarehe 8.
Naam. Naam.
Chukulia mfano huo. Sasa ikatokea, na haijawahi kutokea siku zote daima dawamu abadan, hawa wa upande wa pili huwa wanakuja tu baada ya Arafa, wanachelewa tu.
Wanachelewa. Hawajawahi kuwahi.
Tunawauliza swali, mbona hawawahi? Hili swali watujibie, kwa nini wao kila mwaka tu lazima wachelewe tu, lazima wachelewe tu, lazima wachelewe tu baada ya Arafa siku moja. Zamani ilikuwa baada ya Arafa siku hizi mbili. Wakati mimi mdogo Arafa tulikuwa tunakaa siku mbili ndio tunafunga suna ya Arafa. Tunasema sisi bwana na Saudia tunapishana siku mbili bwana. Lakini sasa kundi hili limepunguza, imekuwa siku hii moja, lakini ni baada ya Arafa. Tunawauliza, mbona haitokei nyie mkawa kabla ya Arafa, kabla ya kisimamo? Kwa nini tarehe yenu siku zote ni nyuma tu? Kwa nini haiwi mbele? Sasa tujalie kwamba 9, sisi hapa Tanzania tuna tarehe 9 na walioko katika viwanja vya Arafa wana tarehe 8. Kwa maana kwamba wao wakiingia viwanja vya Arafa tarehe 9, sisi huku tutakuwa lazima tuswali Idi na tuchinje. Mimi nawauliza swali, je, kisimamo kile cha Arafa, siku ile ya Arafa itakuwa batili? Arafa ya huku Tanzania ndio itakuwa sahihi? Umenisikia shekhe wangu? Je, tarehe 9 hii siku ya Arafa ambayo imeitangulia ya mahujaji walioko Maka, kama itakuwa ndio hivyo, je, hii ndio itakuwa siku ya Arafa sahihi? Ile itakuwa batili?
Hapana.
Haitowezekana. Jibu ni kwamba haiwezekani. Ile ndio siku ya Arafa kwa sababu inaambatana na tukio la pale. Kwa hiyo wanaokwenda kinyume, Mungu inshallah atawapa hidaya, watalielewa hili baada ya maelezo haya.
Sasa Sheikh Shirali, nini mahusiano ya siku ya Arafa na mwandamo wa mwezi?
Naam. Mahusiano ya siku ya Arafa na mwandamo wa mwezi ni kwamba huwezi ukaipata siku ya 9, siku ya Arafa, sharti upate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja.
Naam. Naam.
Na Dhulhijja ikiandama, ili upate siku 9 unazihesabu zile, ndio unaingia yaumu tarwiya, halafu unaingia yaumu Arafa. Kuna yaumu tarwiya na yaumu Arafa na yaumu nahar.
Naam. Naam.
Na Mtume kazisema zote hizi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima patikane mwandamo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa kwenye mwandamo ndio kunakuja kuleta zogo hili la Arafa. Mwandamo, watu wanasema likulli baladin lahu ru'ya, kila miji ina miandamo yao, na hawatuambii miandamo mingapi. Wanasema ibara tumewekwa likulli baladin lahu ru'ya, miandamo mingapi basi? Ikiwa 30, 20, mitatu.
30, 20.
Na kwa nini iwe mitatu? Kwa nini isiwe miwili? Na kwa nini iwe miwili isiwe minne? Kwa nini iwe miwili isiwe minne, isiwe mitatu? Hapa tumewahi kushuhudia Tanzania hii watu wakiswali Idi 3 mpaka 4 kwa katika mwaka mmoja. Masiku yanafuatana, wengine wanaswali leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa, wengine mtondogo. Tanzania hii ni kweli siku zote hizi ni sahihi? Miandamo yote hii ni sahihi? Abadan, haiwezekani. Haiwezekani. Miandamo mitatu minne. Kwa hiyo wanapotuambia kila mji una mwandamo wake, watuambie miandamo niko mingapi. Na haiwezekani kwa mujibu wa maelezo ya kisayansi, haiwezekani mwezi ukaandama mara 2 au 3 au 4 katika dunia moja hii. Haiwezekani, kwa sababu dunia hii ina mwezi mmoja unaoizunguka. Kwa hiyo tukiwa na tarehe sahihi ya mwandamo, ukiandama ndio masiku yameanza. Ukiandama tu wewe umepata habari, mlango wa habari ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kautumia na hakuufunga, lazima tuutumie. Si lazima watu waone, wafahamishwe hivyo. Kuna kuona na kuna kupata habari za mwandamo, na hizi habari za mwandamo hazikuwekewa mipaka maalum. Na hii mipaka ya kijiografia waelewe ni mipaka ambayo imekatwa na wakoloni majuzi juzi, haikuwekwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu wote ulikuwa ni ulimwengu ambao uko wazi. Kwa hiyo maadhali tunapata taarifa na taarifa hiyo ni sahihi, basi tunahesabu tarehe imeingia. Kwa hiyo siku ya 9 itakuwa ni siku ya Arafa. Tukifika hapo hatutakuwa na gogoro. Gogoro linakuja kwa hii ibara likulli baladin lahu ru'ya. Hii ndio tunapata gogoro letu hapa.
Sasa na wengine katika kuingia kwa Miandamo hii haijalishi ya Dhulhijja au ya Shaabani na Ramadhani, hasa kule ukirudi nyuma kwenye gogoro la Ramadhani, tegemea sana hadithi ya Kurayb.
Naam. La Ramadhani, Naam,
Labda wewe unaweza kuifafanua vipi? Maana ndio mwanzo wa kupata mwandamo sasa.
Ndio. Mimi kwanza kile kisa cha masahaba hawa wawili watukufu radhiallahu anhuma ni kisa ambacho kinatumika sana, lakini mimi naona kama walivyopita wanawazuoni wanasema ni kisa ambacho kinahitaji ni kisa ambacho hakisimami chenyewe, hakina hoja ambayo inasimama yenyewe, lazima ipate hadithi nyingine ya kuja kuiongelezea pale.
Naam.
Na kisa hiki mimi bado kinanipeleka katika kundi la wanawazuoni wanaosema mwandamo ni mmoja. Hiki kisa kwa sababu kisa hiki kina kauli ya Bwana Kurayb anapomwambia Bwana Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi. Kauli hii mimi inanifanya niungane na kundi la wanawazuoni wenye kusema mwandamo ni mmoja, popote utakapotokea basi habari imepatikana, ndiyo masiku yameanza.
Kwa nini basi?
Kwa nini? Kwa maana
Kwa kauli hiyo inakufanya wewe uungane.
kwa sababu Kurayb anamtaka Ibn Abbas afate mwandamo wa mbali sana, ndio sababu yenyewe tu hiyo. Kama mtume
Kwani Kurayb alikuwa wapi na Ibn Abbas alikuwa wapi?
Kurayb katika habari hii, Kurayb kauona mwezi Sham, Damascus ya leo, Sham, Syria, ndio kauona mwezi.
Naam.
Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Ijumaa, ndio kauona mwandamo.
Naam.
Muawiya naye kaona na watu wamefunga na Muawiya akafunga. Kwa hiyo yule bwana alivyomaliza haja zake ambazo alitumwa na Ummu Fadhl, wakati anarudi ndani ya mwezi wa Ramadhani, masiku ya mwisho mwisho, wala haikutajwa ni siku gani, masiku ya mwisho mwisho. Hadithi hii au kisa hiki hakisemi siku ya mwisho wa Ramadhani, hili nalo halisemwi. Masiku ya mwisho mwisho inaweza kuwa ni 20, inawezekana 21, inawezekana 22, ndio mwisho mwisho. Kwa hiyo alipofika akakutana na Ibn Abbas, wakaulizana habari za huko. Katika kuulizana ikaingia habari ya nyie mmeuona mwandamo lini? Akasema sisi tumeuona mwandamo siku ya kuamkia Ijumaa, Lailatul Jumaa, na Muawiya kauona na watu wameona na wamefunga. Kwa sababu Ibn Abbas alimuuliza, je, wewe umeuona? Akasema naam, mimi nimeuona na Muawiya na watu wameona na wamefunga. Sasa Ibn Abbas akasema, yeye akamjibu Bwana Kurayb kwamba sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi, kwa maana ya kwamba mwandamo huu na ule tofauti. Umeelewa sasa hapo?
Naam, naam.
Hapo ndio panakuja hoja, gogoro linaanzia hapo, kwamba huyu anamwambia sisi tumeuona mwezi kuamkia siku ya Jumamosi, kwa hiyo tutaendelea.
Gogoro linaanza hapo.
Alivyosema maneno hayo, Kurayb akamwambia ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi. Haya maneno haya yanamtaka Ibn Abbas akubali mwandamo wa mbali. Lau kama kungelikuwa na misimamo kila watu na haya mazungumzo wala yasingefika huko. Ingelikuwa ni hivi, nyie mmeona mwandamo lini? Si tumeuona mwandamo siku ya kuamkia Ijumaa. Huyu angesema si tumeona mwandamo kuamkia siku ya Jumamosi. Kisa hiki kingeishia hapo. Kama ingelikuwa kila watu na mwandamo wao, kisa hiki kingeishia hapo. Kusingeendelea maelezo zaidi, kwa sababu ndio ufahamu uliokuwa hapo, kila watu na mwandamo wao. Kwa hiyo huyu ameona siku ya kuamkia Ijumaa, hawa wameona kuamkia siku ya Jumamosi, masala yamekwisha. Kisa kingeishia hapo. Maneno kuendelea, je, wewe uliuona? Ibn Abbas anamuuliza, je, wewe uliona? Akasema naam, mimi nimeuona na watu wameona na Muawiya akafunga. Umeelewa? Anaonekana kama huyu alikuwa na mashaka ya habari ya huo mwandamo. Sasa ndio anakuja kummalizia kwa hii kauli, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi. Kwa hiyo kusema kwamba hoja za mwandamo mmoja ni hoja za hivi karibuni zisizozidi miaka 100, hizi ni hoja dhaifu sana kwa mujibu wa kisa hiki.
Kwa sababu imeanza tokea zama za maswahaba.
Dhaifu. Zama za masahaba, zama za masahaba walikuwa na msimamo huu. Kwa hiyo mtu akisimama mbele ya chombo cha habari au katika makala mbalimbali akaelezea, inaonekana labda hakuelewa ibara hii kwa upana wake, hakuelewa. Na hili linatokea, watu wanaweza akafundishwa, akaenda kwa shekhe mzuri, akakaa akasoma, lakini hakuelewa.
Naam.
Hili tunatoa udhuru, tunatoa udhuru.
Labda kwa hapa Tanzania, mbali na maana linaegemezwa kama na ila Ansari Sunna bwana. Mbali na wako mashehe, baadhi ya mashehe ambao labda Wa taasisi zingine au jumuiya zingine wameweza kuliongea swala hili?
Naam, wako watu ambao si Ansari Sunna kabisa.
Mfano
Mathalan kwetu hapa Tanzania, tunaye shekhe na kitabu chake hapa, shekhe wetu marhum Mungu
Hiki cha Muhammad Nasr.
Muhammad Nasr.
Naam.
Nina kopi yake. Hiki kitabu cha Shekhe Muhammad Nasr, huyu hakuwa Ansar Sunna. Huyu si Ansar Sunna kabisa. Huyu ni kiongozi, mtu wa tarika, mwana wa chuoni wa tarika Qadiria. Hakubaliani kabisa na misimamo ya Ansar Sunna. Lakini katika kitabu hiki ambacho mimi nina photocopy, hii ni photocopy, lakini kitabu chenyewe kipo kinapatikana. Shekhe huyu ni maarufu, Sheikh Muhammad Nasr Abdallah Al-Qadiri, kiongozi wa Tarikatul Qadiria. Katika ukurasa wa 20 pamoja na hii ukurasa wa 22 anaelezea maelezo kuhusiana na siku hii ya Arafa. Anasema hakika Arafa ni moja. Labda nisome tu ndugu yangu hapa ili tunani hii tuweze kupata mafundisho. Anasema neno hili Arafa lina maana ya kujuana. Kwa maana hii watu wa kwanza kujuana katika sehemu hii ni baba yetu Saidina Adam alayhi salam na mama yetu Hawa alayha salam, baada ya kushushwa toka peponi na kupoteana kwa miaka mingi duniani. Kwa hivyo mahala pale walipojuana kwa mara ya kwanza baba yetu Saidina Adam alayhi salam na mama yetu Hawa, napo pia panaitwa Arafa. Hapo Arafa Waislamu kutoka nchi mbalimbali za ulimwengu hukutana tarehe 9 mfungo 3 kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kisimamo cha Arafa ambayo ndiyo nguzo kubwa ya hija. Waislamu hao katika hakika hupangiwa, hutengenezewa maeneo yao mbalimbali ndani ya Arafa chini ya kiongozi wao. Hivyo uwanja huu wa Arafa huitwa pia Arafat kutokana na mkusanyiko wa watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni kwenye viwanja mbalimbali walivyotengewa hapo Arafa. Anasema kisha anasema alikuwa anaeleza habari za Arafa. Anasema Waislamu wote ulimwenguni wafunge sunna ya Arafa. Huyu si Ansari. Waislamu wote ulimwenguni wafunge sunna ya Arafa, siku ya Arafa sawa na Arafa ya Maka. Anaeleza ukurasa wa 22. Muislamu yoyote asiyekwenda kuhiji Maka na akafunga nyumbani kwake siku ya Arafa ya Maka anapata thawabu za kufunga miaka miwili, mwaka mmoja mbele yake na mwaka mmoja nyuma yake. Anaitoa hadithi ambayo inasema imepokewa hadithi kutoka kwa Dhahak radhiallahu anhu, anasema hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema katika hija yake ya kuaga mwisho, wakati wa mahujaji wanakusanyika pamoja naye ndani ya Arafa, Bwana Mtume akasema hakika Muislamu yeyote atakayefunga siku hii ya Arafa akiwepo nyumbani kwake kwa watu wake, atakuwa amepata thawabu za kufunga miaka miwili, mwaka mmoja wa mbele. Atakuwa amepata thawabu. Ameandika hivi, ndivyo alivyoandika. Hii anasema ameitoa hadithi hii katika kitabu cha Ghunia. Anasema katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeeleza wazi wazi kwamba Waislamu wote wasiokwenda kuhiji Maka wanatakiwa wafunge ile siku ya Arafa ya Maka. Hata wale Waislamu wenye kuishi Maka, Madina, Riyadh, Jidda ambao hawakwenda Arafa kuhiji, nao pia wanatakiwa wafunge siku hii ya Arafa. Umeelewa? Kisha anaendelea kusema, anasema maneno, ameeleza hadithi nyingi hapa, kwa uchache wa muda nikatize. Anasema hadithi na hadithi hii pia inatufahamisha kwamba Muislamu asiyekwenda kuhiji yupo nyumbani kwake, anapofunga siku ile ya Arafa ya Maka anafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Ya Rabbi, tusaidie sisi waja wako, utupe uwezo wa kutambua utukufu wa siku hiyo na kufunga siku hiyo. Kisha akaendelea akasema, ukurasa wa 25, maneno haya katika hadithi hii ya Mama Aisha yenyewe kwa yenyewe yanajieleza wazi wazi na hayahitaji sherehe ndefu. Masruq alikuwa Madina, akapewa asali nyumbani kwa Mama Aisha akanywa. Hapa ni Madina. Huyu Masruq yuko na Mama Aisha Madina. Anasema akapewa asali nyumbani kwa Mama Aisha akanywa siku ya Arafa. Yuko Madina. Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza, Kwa nini wewe Masruku hujafunga leo siku hii ya Arafa?
Naam.
Masruq radhiallahu anhu akamjibu Bi Aisha radhiallahu anha kuwa leo nachelea isije kuwa ni tarehe 10 Dhulhijja, anachelea isije kuwa ni tarehe 10 Dhulhijja, siku ya kuchinja ambayo ni haramu kufunga, ndio maana amekunywa asali. Mama Aisha, ndipo Mama Aisha radhiallahu anha akamfafanulia Masruq kwamba siku ya Arafa ni ile tu iliyotangazwa na imamu, na siku ya kuchinja usemayo wewe ni ile tu anayochinja imamu Maka. Hapa tunapata mafundisho kwamba wanatakiwa, Mama Aisha anamtaka Masruq awatazame watu wa wapi walioko Arafa, mbali sana, mbali sana.
Maka.
Kwa hiyo kwa hoja hii, kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima, anasema shekhe wetu, sikiliza vizuri, shekhe wetu anasema kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima pia Waislamu wote tunatakiwa kufunga Arafa kwa siku hii hii ya Arafa ya Maka iliyotangazwa na imamu wa Maka, na sio kila mtu awe na Arafa yake mwenyewe. Shekhe anasema sio ya Ansar Sunna haya.
Allahu akbar.
Wanapotusemea uongo, maanake hawa wanatusemea uongo shekhe, kwamba huu ni msimamo wa Ansar Sunna Wa hivi karibuni.
wa hivi karibuni.
Shekhe Muhammad Nasr huyu si Ansar Sunna, kitabu hiki anasema. Kisha anasema inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini kwetu ndiyo bado hatujazindukana.
Allah.
Inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini kwetu ndio bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Waislamu hivi sasa wa dunia nzima wanafunga Arafa kufuatana na Arafa ya Maka. Ndio kila siku tunasema haya. Unamsikia shekhe huyu ambaye si Ansar Sunna wala si msimamo wa Ansar Sunna, anasimama kwenye msimamo wa haki. Unasikia? Kisha anaendelea, wapo baadhi tu ya Waislamu hapa nchini kwetu wasiofuata Arafa ya Maka, wanasema kwamba ibada ya hija kwa sisi tusiokwenda kuhiji Maka hazituhusu, sisi tuna Arafa yetu, kana kwamba vile Arafa iko Mnyamani Buguruni. Mahujaji anasema hazituhusu, wanasema ibada hizo zinawahusu mahujaji tu peke yao huko Maka, na ndio maana kwa hoja yao hii wao hufunga Arafa siku waitakayo wao. Hayo ni makosa makubwa. Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kufunga Arafa tulizozibainisha ndani ya mlango huu, hapana shaka zinawahusu Waislamu duniani kote. Wasiokwenda hija waifunge funga ya Arafa huko makwao kwa siku ile ya Arafa ya Maka ya hija. Ile hadithi ya kwanza katika mlango huu iliyopokelewa na sahaba Dhahak Al-Khazraji, na ile iliyofuata ya pili iliyopokelewa na sahaba Ibn Qatada, na hii ya mwisho ya Mama Aisha akimuhoji Masruq. Hadithi hizi zote tatu zinazozungumzia utaratibu mmoja wa kufunga Arafa sawa na Arafa ya Maka kwa wasiokwenda hija. Shekhe wangu, unaona bwana?
Naam.
Eh?
Naam.
Kwa hiyo ukimsikia mtu kasimama kwenye chombo cha habari anatupa tu maneno, anachukua mawe anatupa tu, haya msimamo wa Ansari Sunna, unamwona huyu shekhe?
Naam.
Huyu si Ansari Sunna, lakini kauona ukweli na kausema ukweli. Hichi ndicho tunachotaka wanawazuoni wawe katika msimamo huu.
Sasa shekhe, tukiwa mwisho wa kipindi chetu, Nini wasia wako kwa mashekhe, nini wasia wako kwa Watanzania ambao baadhi wanaona kwamba kuna Arafa nyingine mbali na ile ya Saudia?
Naam.
Nini wasia wako?
Mimi wasia wangu ni kwamba kwa hakika tufanye ibada hizi kwa ikhlas.
Naam.
Ukiifanya ibada kwa ikhlas, kwamba unaifanya ibada baada ya kuijua, kwanza uitambue ibada yenyewe ina wakati gani, hii ibada inataka kufanya ni ya wakati gani. Ukishaijua basi itekeleze ibada ile kwa mujibu wa wakati.
Naam.
Ibada zote tumetengewa wakati, na ibada ya kufunga sunna ya Arafa ni mpaka mahujaji wasimame tarehe 8, wasimame tarehe 7, wasimame tarehe 10, itakavyokuwa. Maadhali ndio wamesimama pale, ndio siku ya Arafa. Ndio siku ya Arafa. Haina ujanja, vinginevyo ile itakuwa batili, ya kwako ndio itakuwa ya sahihi, Ambayo si kweli.
jambo ambalo si kweli.
Watu wote wale Mungu awakoseshe iwe siku mwaka huo hakuna ibada ya hija, watu wote wale, ila ibada iwe ya mnyamani.
Na Mtume anasema alhajju Arafa.
Buguruni. Mtume anasema alhajju Arafa, ili wao waikose, wewe ndio uipate. La haula wala quwwata illa billah. Hilo la kwanza. La pili, Tusione ubaya wa kubadilisha misimamo. Hata wanawazuoni wakubwa walibadilisha misimamo.
Na kauli qadim na kauli jadid.
Naam, naam. Kwa hiyo mtu asione mimi siku zote nilikuwa nimezoea msimamo huu, sasa nikibadilika watoto wangu watanionaje, mke wangu atanionaje hapa mtaani? Hapana. Ucha Mungu ndio unaokufanya ufanye hayo ya kubadilika.
Sawa.
Kwani hata sisi wote tulikuwa hivyo.
Naam.
Tulikuwa hivyo.
Naam.
Tukisema twapishana Tanzania na Maka siku mbili, mimi mmoja wapo.
Kweli.
Kwa hiyo hilo ndio wasia wangu.
Naam.
La pili, baada ya hilo, viongozi wetu, wanawachuoni wetu wasimame kwenye haki, waieleze haki kinaga ubaga, wasiache ache mambo wakapindisha pindisha baadhi ya mambo
Naam. Naam. Ikaonekana haki ni ya watu wachache fulani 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 na fulani. Naam.
Wasiwe hivyo. Nawaomba hivyo Mashekhe wakubwa wenye nafasi, sisi mashekhe wenye nafasi, wenye vyombo vya habari, wanapotaka kuzungumza na Waislamu wanazungumza kwa wakati wanaotaka, kwa muda wanaotaka.
Mashekhe wakubwa. Naam. Naam. Naam.
Wawe waadilifu katika mambo yanayohusiana na dini hii.
Naam.
Kama kuna hoja, tunajua ikhtilafu zipo za mathalan udhu tu na ikhtilafu. Wako wanaosema ukimgusa mkeo udhu umetenguka, wako wanaosema ukimgusa udhu hautenguka. Ikhtilafu hizi, lakini unaangalia, je, hoja hizi mbili, misimamo hii miwili ina hoja gani? Basi waeleze watu kwamba upande huu wa kulia wana hoja hii, upande huu wa kushoto wana hoja hii. Hoja hii ndio ina nguvu zaidi kuliko hoja hii. Wanawazuoni kwa wingi wao wamekubaliana na hoja hii, wachache wako kwenye msimamo huu. Waislamu hapo wanaelewa kumbe, ala, ingawa kuna hoja mbili ambazo zinakingana, lakini wanawazuoni walio wengi wamesimama hapa. Hapo utakuwa umeusaidia umma kuliko hivi ambavyo baadhi, nasema baadhi, si wote, baadhi ya wanawazuoni wanaficha ficha ukweli, hawaelezi ukweli ulivyo. Naam.
Naam, inshallah mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, makala yetu maalum kabisa hii ya masahihisho ya ufahamu mbaya uliopo katika jamii ya Kiislamu. Leo tulikuwa naye Sheikh Shirali Hussein Shirali ambaye amejaribu kututoholea kidogo na kutufafanulia kwamba kupata siku ya Arafa inaanzia kule kwenye mwezi mwandamo. Kwa hiyo kuanza kuupata ili ufate Arafa vizuri, basi lazima ujue mwezi mwandamo unaanza vipi, unaingia vipi mpaka kupata siku ya 9. Lakini usia wake pia amewahusia wanawazuoni, kwanza watu wafanye ikhlasan lillah, jambo hili liwe kwa ikhlasi, kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia amewataka na kuwaomba wanazuoni wakubwa wasifiche haki, waongee ukweli, waongee ukweli ambao wanaujua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja nao. Ni mimi mwandalizi wako na mtangazaji wako wa hii, nikiwa sambamba kabisa na cameraman wangu ndugu yangu mpendwa kabisa Ramadhan Shaaban almaarufu Mcha Mungu. Mimi naitwa Abdullah Abdurrahman Masawe nikisema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran ya Sheikh, inshallah, jazakallahu khair.